Mimi ni relative wa Njagi, ni a cousin sister wa Njagi. Na nashukuru County Commissioner vile alinikaribisha kama jamii, na kwa sasa ameshatupatia na tumewapokea. Mimi nataka tu kushukuru serikali ya Kenya, sana sana CS, kwa sababu niliona alizungumza jana, hata ingawa wamekaa kwa muda mrefu, lakini vile walivyozungumza na kuchukua hiyo mambo serious ndivyo ndugu zetu wameweza kuachiliwa. So nashukuru kwa sababu ya hao kuachiliwa, wanaonekana wako na afya but they are traumatized, na pia kwa sababu ya kukaa kwa siku nyingi na walikuwa wameteseka kidogo, sasa hawawezi kuzungumza kwa sasa. So kwa sasa pia tunawapeleka for further treatment, na tumepatiwa wakiwa wanatembea. Mi naweza sema wanatembea. Tulikuwa tuna hofu sana, tena pia propaganda zilikuwa nyingi kwa kusema kweli, kwa tunasikia kuna wenye wamepigwa, wamekufa, kupigwa wamepigwa, lakini hawajakufa. Wako hapa, unaona wako hapa nyuma yetu. So tunashukuru Mungu kama familia, maombi yamefanya kazi. Tunawa receive in good faith. Thank you so much, County Commissioner, for the good work you have done. Hatujalala, yeye pia hajalala mpaka saa hizi, kuanzia tumekuwa tukiwangoja hapa kwa boda.
Tunataka kutangaza kwamba usiku wa leo kama saa 8 hivi tumeweza kupokea wale ndugu zetu Bob Njagi na mwenzake Nicholas Oyoo ambao ilikuwa yasemekana wameshikwa kule sehemu za Uganda. Wameweza kuletwa na ambassador wa Kenya Bwana Joash Maangi pamoja na security team ya kule na wafanyakazi wa serikali ya Kenya ambao wako kule ambao wameambatana na huyo bwana ambassador. Hawa ndugu zetu wawili tumeweza kuwapokea wakiwa katika hali ya afya ambayo imeweza kuthibitishwa na daktari kwamba si mbaya. Tuliweza kuwapeleka hospitali baada ya kufanya clearance pale kwa immigration department, wakahudumiwa hospitali. Madaktari wakasema kama wamewa discharge na waweza kurudi nyumbani. Kwa hivyo hapa tuko nao pia jamaa zao. Kuna cousin sister anaitwa Karen ambaye alipata habari hizi na amekuja. Kwa hivyo ndugu zetu hao tumewa release, tumewapatia jamii yao ili waweze wakajumuike na jamii zao na kuendelea na shughuli zao za kawaida. Ambassador amesema kwamba waliweka juhudi za kiserikali kuhakikisha kwamba wanaweza kuhakikisha kwamba watu wetu ambao ni Wakenya walikuwa wako kule wanapatikana wakiwa wako salama. Ni kuwafahamisha wananchi kwamba labda kulikuwa na dhana labda watu wetu wamepotea na hawatarudi tena, lakini la muhimu kwamba tunashukuru Mungu, serikali imetia bidii, Ministry of Foreign Affairs wamefanya bidii, Ministry ya Internal Security wametia bidii, wakafanya kazi mpaka wakahakikisha kwamba watu hao wanarudi nyumbani salama. Kwa hivyo ni kushukuru Mungu kwamba siku ya leo tuko nao.
Oh, poleni sana, poleni. Yeah.
Na tushikie live.
Nitachapa kamoja kama PTC. Alafu sasa
Ah, kama light ya pale inawaka iko sawa. Video.
Si mtashare na wenzenu?
Yeah.
Tutawapatia wote.
Bora tuondokee sisi.
Unajua vile wao
Ama tuanze na interview kwanza.
Twende na interview kwanza.